Kapu la pointi 3 na unakutana na FAR Rabat, pengine unawahakikishia kapu hili litajaa tere, litajaa pomoni na kurejea nalo bara.
Na kaka ndo kwanza naanza, ndo maana siwezi kukaa kinyonge. Okay. Pointi hizi tunazikosaje? Tunakosaje? Au FAR Rabat, au FAR Rabat, au wameingia kwenye gereza kongwe FAR Rabat, au FAR Rabat, au bwana, wameingia kwenye gereza kongwe Guantanamo. Hii hapo stadium. Ili gereza sifa yake lina mlango huu mmoja tu wa kuingilia kutokea uoni. Na leo wameakanyaga FAR Rabat, wameingia katika ardhi ya Zanzibar kwa ajili ya mechi ya Young Africans na FAR Rabat. Sasa kama mashabiki wanachama ambao bado mpo mbali, sogeeni mapema sana. Yaani sasa hivi tumeomba kwanza, tumemwambia waziri wa nishati kama inawezekana siku ya leo wazime umeme Zanzibar, wote waje hapa. Na kwa uzuri wa bahati uwanja umeshajaa bado mapema. Yaani imebakia serusi ya mimi na ndugu zangu tuliotoka bara, Tanzania bara. Watu watano ndio wafunge mlango. Hiyo kwa sababu tumeomba. Tumefanyaje? Tumeomba, bado tupo nje tunawapa habari kwamba sifa ile gereza lina mahakimu, lina majaji, na majaji yao tushakabidhi kila kitu, na sisi kama wananchi tunaenda kuisikiliza kesi.
Mapema leo hii mashabiki wa FAR Rabat walikuwepo hapa, walisema hivi mnatamba sana, lakini wanaomba tambo hizi ziwepo ndani mara baada ya dakika 90. Pengine unawaambia nini sasa kwamba tambo hizi zitaendelea baada ya dakika 90?
Mimi na sababu ya kila kitu kujivuna. Leo hii kapu haliwezi kutoka Tanzania bara na likaja Zanzibar visiwani kuja kutafuta alama tatu, ikashindwa kuondoka na alama tatu. Haijawahi tokea. Na Yanga hajawahi kupoteza akiwa na Mwarabu hapa mechi yote ya kimataifa. Kama nakumbuka kuanzia 2000 Yanga hajawahi kupoteza hapa.
Pengine ni nini kinakupa jeuri hii hasa?
Naamini tuna kikosi kizuri na tuna viongozi wazuri ambao wanaweza kutufikisha katika nchi ya ahadi, na tunaona malengo ya timu yetu na klabu yetu na thamani ya klabu yetu mpaka sasa hivi imekuwa ni kubwa kuliko klabu zingine barani Afrika hapa. Umeona? Na leo nakwambia na naongea, huyu FAR Rabat hatumkosi chini ya goli 3 na kuendelea.
Chini ya goli 3
Chini ya goli 3 na kuendelea leo FAR Rabat tunampiga hapa.
kwa safu ipi ya
Yaani tunajua, tunajiamini. Na yule ambaye walikuwa anamkatia tamaa, maana anamkatia tamaa ni majirani. Si hatumkatii tamaa, Dube tunaye na tunatamba naye. Na leo anaenda kuonesha kitu ndani ya ardhi na ndani ya gereza kongwe la Guantanamo.
pengine mashabiki wengi wanawaombea njaa kwamba mpoteze, na uhalisia wa mambo inaonesha kwenye makaratasi ninyi ni timu ya pili. Unalihakikishia vipi nyuma ya mashabiki wako?
Kinamba FAR Rabat kwao yupo nafasi ya pili. Si Tanzania tupo nafasi ya kwanza. Pia hata kwenye makundi tupo koti B, wao wapo koti 3. Kwa hiyo kinamba tunawapiga kinamba namba, yani kwa sababu tuna kila sababu ya kusema kwamba sisi tunashinda leo. Na pia thamani ya FAR Rabat na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Na historia inafutwa.
Na historia hii nakwambiaje, historia inafutwa kinamna ipi? Yaani historia hii itakuwa ni endelevu kwamba sisi tunataka kuwafundisha watu kwamba uwanja hautumiki ovyo. Na ndio maana kama unaiona ile jezi ya njano, umeona ile jezi ina mchoro hapa.
Watu walisema ni ubao wa matangazo.
Ile inaitwa VAR, ambao unadhani unajua watu wamecheza hapa fainali shirikisho, kilichowaponza nini? Kilichowaponza nini? Kwa hiyo tunaenda kuwaonesha thamani ya VAR, na ndio tukaambia ule mchoro kwamba hii hatua ya makundi
Wanasema mmekimbia Benjamin Mkapa, mmekimbilia jehanamu, mtafia huku huku.
sisi hatujakimbia Benjamin Mkapa. Ukiangalia sisi wa mpira wetu wa Tanzania na ukiangalia kadi ya kwanza Young Africans ambao ni hii hapa. Je, umejisajili? Kadi bila malipo ni mzigo. Anayemiliki kadi ya kwanza ni Mama Fatuma Karume, yupo wapi? Muasisi wa ule uwanja Kaunda yuko wapi? Alifia wapi? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja Zanzibar, huku ni nyumbani. Na ndio maana tunaamini kwamba sisi leo tuna kila sababu ya kushinda kwa sababu hii ni ardhi yetu, na ndio maana tumewaleta katikati ya maji kwenye gereza kubwa ambalo lina mlango huu mmoja, na leo tunaenda kutimiza ile na kuambia kwamba hawa tumewahukumu na kurudi kwao tutarudi kwa tunawasimanga.
Unanihakikishia vipi haya maneno mara baada ya dakika 90?
Kaka, namba yangu kaka nayo. Ndani ya dakika 90 zikiisha nitafute. Nisiposhinda mechi hii kaka, mimi naenda natambaa, niambie yani natambaa hapa mpaka Azam Marine.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana na natakia kila la heri ambao wanasikiliza TBC waendelee kuifuatilia na pia wajue kwamba wananchi lile goli la mama bado lipo.
Haina noma basi mara baada ya dakika 90 usikimbie.
Liko pale pale. Ila wale wazee bandika bandua. Yeah.
Kuna watu wanaitwa bandika bandua.
Wanaitwa za kukopi na kupesti.
Tena.
Mdhamini akaambiaje? Na msipozimaliza hizi mpaka msimu mpya. Mimi sinakwambia msipozimaliza hizi mpaka msimu mpya.
Salala.
Huwezi kumdanganya mdhamini, mwambie ukweli. Muoneshe kitu kwenye maandishi.
Ili tutalizungumza mara baada ya dakika 90.
Muoneshe mtu katika maandishi na ajihakikishie kweli. Una wanachama ngapi? Una chadi wanachama hewa, mtu anaenda kuzalisha biashara ambayo inaenda kumpa hasara. Mwisho wa siku imekuwa bandika bandua, wazee kukopi na kupesti. Sasa hivi wale pale nimewaambia ikiwezekana waje hapa, maana wananunua tangazo 40,000. Kwa mimi nitawasaidia. Tutachukua hii ya TBC pale tubandike hapa, mimi nitalipa 50,000.
Haya, mara baada ya dakika 90.
Asante.